Mchambuzi Machange Junior bwana, ishu ya Jonathan Sowah imekaaje hii? Tunaamini sana taarifa zako bwana.
Sowah ni mali ya Simba eh. Tayari wameshamalizana naye, na hii ni baada ya Yanga kuona kwamba hawezi kuwa na mchezaji wa kaliba ile, mchezaji ambaye hana discipline, mchezaji ambaye kimataifa hawezi kufanya kitu. Unajua kwenye ligi yetu ya ndani ame prove kwa sababu alikuwa anataka kwenda timu kubwa na amepambana na amefanikiwa. Yanga walikuwa katika mbio za kumchukua na walikuwa wameshafanya kila kitu, lakini matukio mengi ya kutokuwa na nidhamu ndio yamemfanya aonekane ni mtu ambaye hataweza kuisaidia Yanga katika kujenga timu yao wanayoijenga. Na Simba kwa sababu wako katika kipindi ambacho ni kigumu kidogo, chochote kinachokuja mbele yao wao watakibeba tu na kitawasaidia. Kwa hiyo mimi ninaamini anaweza akawasaidia kwa sababu Simba hawana striker kama Sowah. Yaani kwa kipindi ambacho Sowah amekuja katika ligi yetu, ukicombine mastreka wa Simba kwa mambo aliyoyafanya, Sowah ana ubora mkubwa sana kuliko Ateba, kuliko Mukwala, kuliko striker yoyote aliyokuwepo pale Simba.
Hata Dube.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ninaona akiwasaidia kwa maana kwamba ni mchezaji mzuri, lakini wajiandae kisaikolojia kudili na discipline issues za mchezaji za moja kwa moja, na isije kawa anacheza mechi mbili anakosa mechi tatu, anacheza mechi ngapi anakosa mechi kwa sababu masuala ya utovu wa nidhamu. Hilo ndio changamoto yake kubwa, na ubaya wa ligi yetu ama vilabu vyetu hivi havina watu wa saikolojia wa kuwajenga wachezaji. Kwa hiyo Yanga hawakutaka kujipa hiyo stress ya kutaka kukaa na kumtuliza mtu kiakili, wakawa wanaona kwamba ni lazima wachukue mtu ambaye tayari anajitambua na wamepata wanachostahili kukipata, wakaona hakuna haja ya kukimbizana. Angekuwa ni mzawa ingekuwa ni jambo la kawaida jepesi sana, lakini kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, Yanga alikuwa na option nyingi, lakini pia Yanga anajenga timu ya ushindani kimataifa. So tulishamuona kimataifa na uwezo wake na namna ambavyo anafanya, sitegemee makubwa zaidi ya hayo ambayo nimeyaona kwa Sowah. Kwa hiyo kwa Simba kwa kipindi wanachopitia, Sowah atawasaidia.
Kwa hiyo Sowah ni mchezaji wa kawaida.
Ni kaliba ya kawaida, ni wachezaji fulani ambao wana standard za kawaida tu. Ni hawa wanaweza ukawaita daraja C, wale mastreka ambao ni daraja C.
Mbona kama unamkosea heshima Sowah wewe?
Huwezi ukawafananisha ama ukaweka katika daraja ambalo wako kina Fiston Mayele, huwezi ukaweka katika madaraja ambao wako mastreka wengine wakubwa duniani, I mean barani Afrika. Sowah ni daraja C ama daraja D kabisa huku chini, ni standard ya kawaida ya mastreka. Kitakachomgharimu sana pale Simba, kama nilivyosema, wajiandae kisaikolojia na issue ya discipline ya mchezaji ili kuweza kuona namna gani ambavyo una dili naye ili akupe unachokitaka. Kwa namna yote kwenye ligi ya ndani watapata wanachokitaka, lakini kwa Simba hii ambayo bado ni unga unga mwana atapata wakati mgumu sana.
Kwa jana kama Simba vile walikuwa wanajadili namna ambavyo kuachana na Leonel Ateba au Mukwala pale Simba na badala yake sasa kumpata Jonathan Sowah. Tumuone katika class kwamba huyu ni zaidi ya Ateba Sowah, na hata angeenda Yanga pengine ni zaidi ya Prince Dube.
Siwezi nikamweka kundi moja na hao wote ama kundi moja na Dube ama kundi moja na Mukwala kwa sababu hajakamilika. Ni striker ambaye hajakamilika kwa maana ya anaweza akakupa kitu alafu akakunyima kitu, kwa sababu ligi yetu hii haina ushindani mzito hivyo. Intensity yake ni ya kawaida sana, bado sio ile heavy intensity. Ukitoa timu ya Simba na Yanga na Azam labda inayochipukia na hiyo Singida ambayo anajitafuta, lakini sababu ile intensity bado ni ya kawaida kabisa, na hata kimataifa wanapata changamoto. Lakini mimi niseme kitu kimoja, Sowah kama Simba wanataka kumwacha striker ili wamchukue Sowah, ni bora waachane na Sowah, wabaki na mastriker waliokuwa nao.
Ateba taarifa zinazungumza kwamba wameshaachana naye ila bado hawajatoka hadharani.
Sasa kama wameachana na Ateba, kama wameachana na Ateba utakuwa ni mwendelezo ule ule wa kutoa wachezaji ambao ni wadogo wenye umri mdogo ambao ni promising na kuleta wazee ambao wanakuja kukupa a one season
Badala yake Sowah ndo ameingia.
Wanakuja kustaafu.
result, wanakuja kustaafia hapo
Sasa Yanga si ndio wanaongoza kupokea wachezaji wanaostaafu?
na kabisa, na wamejitanabaisha hivyo, wao wamejipambanua hivyo kwamba wao yeyote ambaye anaweza akawapeleka katika nchi ya ahadi, wao wanaenda nao.
Wamejipambanua.
Waliondoka na Chama mwaka mmoja, wameshamalizana naye, wameachana naye. Mkude wamekuja naye, wameachana naye hadi Singida kule. Wametoka hapo wakina nani, wakina Babu Kaju tayari nao wameshamaliza. Kwa mwisho wa siku yani ni mwendelezo. Katika ligi yetu hii timu ambayo inaongoza kwa kupokea wastaafu ni Namungo. Lakini hizi timu nyingine zinachukua wale ambao Inafuatia Yanga kama wanavyosema wewe, lakini Mimi hapo siwezi nika comment kitu ndugu mwandishi.
Inafuatia Yanga. hata wewe unasema hivyo.
Kwa hiyo usinilishe maneno ili nionekane kwamba siujui mpira.
Uta comment tu kwa sababu Ndio.
Mpira ninaofahamu vizuri tu, na wachezaji wa Yanga umri wao wameshauweka hadharani ni miaka 28 kushuka chini, baada ya kumtoa Khalid Aucho. Waliobakia wote wako 28, 29 kushuka chini. Kwa kama 29, 28 ni wazee katika mpira, basi tutaenda kumuuliza Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi wana umri gani, au ama Papa John Bocco wana umri gani. Lakini pia tukienda pale Simba tutauliza wakina Kapombe na wenzao wana miaka mingapi pia, ili tuweze kupata majibu mazuri zaidi. Lakini kwangu mimi age is just a number. Umri ni namba. Kwa hiyo kwangu mimi namuona Sowah akiwasaidia Simba kwa sababu ya udhaifu wa kikosi cha Simba.
Kuna ule mchezaji mpya anahitajwa kutoa Simba, nani yule? Kante nani?
Kante.
Kante.
Kante. Hebu wajuze watu kwa ubora wake kama unamfuatilia vizuri. Manake inaelezwa kwamba kama Yanga wameingizwa mkumbo, wamemchukua Conte badala ya Kante. Lakini inasadikika dhamira yao kumbe ilikuwa ni Kante na sio Conte. Kama wameingia kichwa kichwa hivi.
Nimesikia huo mjadala ukiendelea, na uzuri mmoja ni kwamba usajili wa Yanga wanaofanya nimeufuatilia kwa karibu sana. Toka tarehe 11 mwezi wa 6 Yanga walikuwa wameshamalizana na mchezaji. Sasa kama kuna scouting ilifanyika kipindi hicho mimi sielewi, lakini ninachokijua Yanga wamempata mchezaji waliokuwa wakimtaka kutokana na mahitaji yao. Hizo nyingine ni propaganda tu zinazozalishwa ili kuwapa mileage na tuwazungumzie kama hivi, na media nyingi zimewazungumzia leo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachambuzi wengi wa mpira Tanzania wanachambua matukio, hawauchambui mpira. Leo hii nikikwambia mtu aje hapa tumzungumze Kante ama Balla Conte, kila mtu atakuja na vitu vyake kichwani kutokana na vile ambavyo ameona matukio. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, Simba wamepata kiungo mwingine mzuri sana na Yanga wamepata kiungo mwingine mzuri sana. Kwa hiyo ninategemea kuona hizi timu zikikutana kutakuwa na battle ya viungo bora kabisa pale katikati, ambapo itawasaidia wao pia ku display uwezo wao binafsi. Lakini pia nikimwona mtu kama Balla Conte tayari anafanya kitu, Conte anafanya vitu na uwezo wao ni mkubwa na bado umri ni mdogo. Kwa hiyo unaona timu zote mbili zimeamua kuijenga, lakini kwa Sowah kwenda Simba, hata alivyokuwa anasemwa semwa Yanga, sidhani kama ni watu wote walikuwa wamekubali, ni wachache sana. Na wengi walisema wanamkubali aende kwa sababu ya namna ambavyo wameperform, lakini kwangu mimi ni wale wachezaji ambao ni one season wonder player, ni wachezaji wa msimu mmoja, wa maajabu ya msimu mmoja. So all in all, Simba wamepata wanachostahili, na wamepata wanachostahili kwa maana ya Sowah ni mchezaji wa kawaida sana ambaye alibahatika tu kukutana na Singida nzuri, lakini Sowah huyu huyu akikutana na timu ambayo inajitafuta ndio tutaona, kwa sababu mechi nyingi nimemwangalia, kuna vitu vingi sana amefanya ambavyo ni vya kawaida ambavyo huwezi kumnani. Kama una kumbukumbu nzuri, kuna mechi ya kimataifa moja alipata kadi nyekundu. Juzi hapa mechi ya Simba kapata ya Yanga na Singida kapata kadi nyekundu. Kwa hiyo ni mchezaji fulani ambaye discipline yake level iko chini sana. Hata namna tu anavyofaa, hata uchezaji wake anavyocheza, amecheza dangerous tackles kama mbili hivi kwa Diarra katika finali ile. Kitu ambacho ukimwangalia kwa striker ambayo timu inakutegemea, that is high level of unprofessionalism kwenye mpira. Kwa hiyo sitegemei maajabu sana. Nategemea tu kuona standard ya kawaida, nategemea kumuona Sowah yule yule ambaye ni wa kawaida. Na mimi nishawahi kusema na naendelea kusema bado, Sowah bado ni standard ya kawaida sana kwa Simba na Yanga.
Katika sajili ambazo mpaka sasa zimefanywa na vilabu vyote hivi, lakini tukihusisha Simba, Yanga na Azam, unafikiri klabu gani ambayo mpaka sasa inatisha, usajili bora imefanya na huenda hata msimu ujao sasa picha ya ubingwa ikaanza kuonekana kwao?
Sasa hapa nitazungumza vitu viwili. Tunaangalia kikosi umekivunja ama umekiongezea nguvu. Yanga ni kama wameongeza nguvu.
Kwa sababu ametoa wachezaji wawili mpaka sasa hivi na inasemekana Aucho naye pia atatoka, lakini katika hao wote waliotoka tayari tunamwona Chikola pale, tunamwona Balla Conte pale, tayari kuna replacement zimepatikana na bado anaendelea kusajili, lakini pia kuna striker ambao wamemzungumzia pia hapo. Kwa hiyo unaona ni build up wanaoitengeneza kuendeleza pale walipoishia. Simba nao wanawatoa wachezaji wengi sana, kwa hiyo it's like wanafanya reshuffle. Lakini pia kwa Azam mimi naamini wamefanya usajili wa kocha tu, wachezaji wao ni mwendelezo wa yale yale wanayoyafanyaga misimu yote, lakini kama wataweza kumtumia kocha na wakampa uhuru na wakampa facilities wanazotaka, naamini watafanya vizuri. Lakini kwangu mimi namba 1 bado nitampa Yanga, anaweza akaendelea kutetea ubingwa. Namba 2 atakaa Azam, namba 3 atakaa Singida, namba 4 atakaa Simba Sports Club. Kwa hiyo ndo top 4 yangu mimi ya msimu 2025-26 kwenye Tanzania Premier League.
Hivi Idinado hana hadhi ya kucheza vilabu hivyo vya Simba na Yanga?
Umri wake na umri wake utamnyima kutokana na intensity.
Zimbwe na Idinado nani mkubwa?
Wote ni kaliba moja.
Sasa mbona na
Tofauti tu ni position na namna ambavyo mtu anaamua kujitoa. Unajua Zimbwe ameamua kujitoa kwenye mpira na kufanya mazoezi kama ambavyo Cristiano Ronaldo ana miaka almost 40 sasa, lakini bado anauputa mpira kama vijana wa kawaida tu. Kwa nini? Mazoezi na discipline ya mpira. Idi Nado bado anakaa na watoto wengi sana pale Azam Chamazi.
sababu Simba inasadikika wanamtaka.
Anafanya vitu vingi. Ya ndo nakwambia ni muendelezo ule kwamba Simba sasa hivi anapitia kipindi ambacho wanaweza wakafanya vitu vingi ambavyo mwenyewe unaweza kuona ni vya ajabu, lakini kuna sehemu wanaelekea. Yote katika yote, Simba wamepata mchezaji wanaostahili na hakuna yeyote ambaye ameingizwa chaka. Zaidi sana Simba baada ya kumkosa Balla Conte ndio akaenda kumpata Kante. Tuone Kante atakuwa na ubora kama Balla Conte ama Balla Conte atakuwa ni mbadala mzuri kwa Kante. Kwa kwangu mimi ni hayo, tunawashukuru sana kuja kunitembelea kijiweni kwangu hapa. Sasa niwape tu mwafrika wa Tanzania top 4 yangu msimu wa 2025-26. Namba 1 ni Young African, namba 2 ni Azam FC, namba 3 ni Singida Black Stars, namba 4 ni Simba Sports Club.
Asante.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.